Salome, nayo utayapalia palia sawa? Niende pale duka la dawa nikamnunulie dawa. Nikuta umemchemshia na manani mamwarobaini.
Binti za asubuhi.
Maji ya kituko.
Asante. Vipi ulikuwa unatoka?
Nilikuwa nataka nitoke hapa niende duka la dawa.
Ah, anaumwa huyo.
Anaumwa, tumelala anaumwa umwa.
Ah, sawa.
Vipi? Mbona nyang'anya shuka?
Nimekuja tu mara moja, kuna kitu nilikuwa na shida na wewe, ila kwa kuwa unatoka basi sio mbaya, mimi nitakuja baadaye.
Aya, mi ngoja niende sasa.
Basi sawa, nitakuja baadaye.
Aya, ngoja mi niende.
Haya, asante.
Aya.
Karibu dada.
Asante, habari za saizi?
Nzuri. Za kwako?
Nzuri. Naomba nipatie amoxicillin, amoxicillin za 500, Pen za 500.
Dawa hizo zipo, lakini samani, hizi dawa natumia mtu wa umri gani?
Anatumia huyu mtoto.
Ah. Lakini dada, ulienda kumpima mtoto na ukajua anachosumbuliwa mpaka unataka kumchukulia hizi dawa?
Sasa wewe, si ujali kwamba kunipatia dawa? Wewe mtoto mpaka amefikia hivi ulikuwa unanisaidia wewe au hajawahi kuugua? Naomba unipatie dawa niendelee, kazi yako hapa ni kuuza dawa.
Hapana dada, kitu unachotaka kukifanya wewe kinaenda kumuumiza mtoto.
Dada, unanipotezea muda, mwanangu anaumwa. Unauza dawa au uzi dawa? Kama uzi dawa nirudishie hela.
Bwana Mtama, nakuomba ofisini mara moja. Na shida na wewe, fanya haraka.
Dada, samani, nauza dawa lakini usiishi kwa mazoea.
Leo nataka kumchukulia mtoto dawa hizi, aujui mtoto anasumbua nini, kwa sababu sasa hivi kuna magonjwa yani yanalipuka sana, hasa surua. Surua sasa hivi imelipuka sana, kwa hiyo unaweza kumchukulia hizi dawa, lakini isimsaidie chochote kile. Pia kuna magonjwa mengine, kuna malaria, kuna magonjwa mengi sana makubwa makubwa. Kwa wewe kama hujapima mtoto na ukajua tatizo lake nini, afu unakuja kumchukulia hizi dawa, hazitomsaidia mtoto kabisa.
Hivi wewe kabinti wewe, kazi yako ni kuhudumia dawa au ni kuanza kutoa semina?
Dada, yaani nikwambie kitu, nipo hapa kwa ajili ya kushauri wewe. Unatumia dawa hii au hii, hii ni kwa faida yako wewe na mtoto wako, ila kama hutafuata ushauri unaweza ukajutia baadaye.
Ungeshika bango basi ukaa, yaani ikaisemekana tu kwamba sio mhudumu wa pharmacy, wewe ni muelimishaji. Maana mimi shida yangu ni dawa, sio shida yangu semina yako hiyo ulionayo.
Hapana dada, unakosea sana. Inabidi ufuate ushauri wetu sisi, inabidi ufuate utaratibu wetu sisi. Huyo mtoto unaweza ukampatia dawa ikaendelea kuumiza zaidi na zaidi, ikamwathiri sehemu kubwa sana. Kwa hiyo cha kukushauri dadangu,
Karibu Bwana Ntama.
Asante.
Bwana Ntama,
Na mwenyekiti.
nimekuita hapa, nimepata barua kutoka halmashauri. Kuna mtaalamu atakuja kuongea na wananchi juu ya ugonjwa wa surua.
Ndio mwenyekiti.
Sasa ninachokuomba unialikie wananchi wote wa kijiji ili kusudi wakusanyike usiki kusudi waweze kuja kumsikia na kumsikiliza mtaalamu wetu anatuambia nini juu ya ugonjwa hatari sana wa surua, namna moja au nyingine ya kunusuru watoto wetu.
inabidi ufuate utaratibu wote. Mpeleke mtoto hospitali akapime, ujue kinachomsumbua nini, na uje hapa ndio uchukue dawa. Eti dokta.
Ndio. Alichokushauri huyu nesi yuko sahihi. Wewe kwa nini unahitaji dawa bila maelezo? Tutampaje dawa bila kujua tatizo? Si tupo kwa ajili ya kutoa dawa kwa kujiridhisha tatizo. Aidha mgonjwa aje na lab request au description kutoka kwa daktari. Ndio tunatoa dawa kwa njia hizo mbili. Kwa wewe unajua, umejua, umempima mtoto wako?
Mimi ndo nayemuona daktari kwa sababu anachemka tu na kikohozi.
Wewe sio daktari. Umemuona amechemka, lakini magonjwa yapo mengi ambayo yanaweza akafanya mtoto achemke. Kuna malaria, kuna typhoid, kuna UTI, lakini pia kuna mlipuko wa ugonjwa wa surua sasa hivi. Sasa wewe kuchemka tu tayari umeshajua kwamba nikamnunulia amoxicillin, Panadol, si na nini. Huo sio utaratibu na hatuwezi tukakupa dawa kwa mfumo huo.
Hizo ndo huwa zinamsaidia, huwa anapona, anarudi kwenye hali yake ya kawaida.
Kwa tatizo gani? Tatizo haujajua tatizo. Zinamsaidia kwa tatizo gani?
Kuchemka.
Kuchemka kuna saini. Magonjwa mengi yanasababisha watoto wachemke. Nimekutolea mfano, malaria inasababisha mtoto achemke, UTI inasababisha mtoto achemke, lakini typhoid inasababisha mtoto achemke. Kwa ni vizuri akapimwa, lakini sasa hivi kuna mlipuko wa ugonjwa wa surua, tumekwambia anaweza akawa na surua pia, ni vizuri tu akapimwa. Yule ni mtoto mdogo, hawezi kujieleza, hawezi hata kujua. Sasa ukimshika tu amechemka tayari, amoxicillin, Panadol na Pinin. Hatuwezi kukuhudumia kwa mfumo huo, samahani, utatusamehe dada.
Tangazo, tangazo. Ndugu wananchi, mwenyekiti wa kijiji anapenda kuwatangazia kuwa kualikwa kwenye mkutano. Hivyo basi mkutano utafanyika maeneo ya mkutano. Kumbuka, usikiapo tangazo hili mjulishe na
Ameomba
Tukutane maeneo ya kwenye tunafanyia unafanyikaga mkutano.
Kwani sehemu gani?
Mama, hujui penye mikutano tunafanyia inafanyikaga kila siku?
Sijawahi fika. Naomba nieleze.
Ah, mama. Kumbuka upatapo tangazo hili, usisite kumwambia ile mwenye hajasikia. Sawa mama?
Kweli.
Mjulishe kwani surua ni hatari sana.
Sawa, nashukuru baba, nitamwambia.
Haya mama. Ndugu wananchi, mwenyekiti wa kijiji anapenda kualika kwenye mkutano utakaofanyika maeneo ya mikutano. Tangazo, tangazo. Ndugu wananchi, napenda kuwatangazia kuwa mwenyekiti anapenda kualika kwenye mkutano. Hivyo basi mnaomba kufika bila kukosa, kwani usikiapo tangazo hili mwambie na mwenzio. Asante.
Hilo tangazo linahusiana na nini
Asante mama. Mimi nimepewa mamlaka tu ya kutangaza kwamba tukutane. Kwa hivyo mwenyekiti wa kijiji amesema tukutane kwenye mkutano unapofanyikia kila siku.
tunapofanyika kila siku? Sawa sawa, nimeelewa.
Karibu mama, karibu mama. Karibu mgeni wetu. Mama usiogope. Ndio taratibu, usiogope. Karibu mama, karibu mama. Karibu, karibu, karibu. Karibu kwenye himaya yetu. Karibu mama, karibu. Karibu kwenye himaya yetu. Mama, karibu. Karibu maukae. Karibu mama, usiogope. Umeshafika kwenye himaya yetu mama, usiogope. Karibu ukae mama. Mama, karibu ukae. Usiogope mama. Sogea taratibu. Sogea taratibu mama, usiogope. Usiogope, sogea taratibu. Karibu ukae. Mama, karibu ukae mama. Karibu ukae mama.
Nogoko yalatemile yalenzaga yane mapembe lumagashimba lumagashimba agazenge nokumapolo.
Mwanao anasumbuliwa na mtu.
Naomba nisaidie baba nimjue, ili nimwepushe mwanangu.
Kwako unapoishi kuna jirani yako. Mama, si una mimba? Una mtoto na bado na mimba nyingine?
Ndio baba.
Anakuonea wivu, anataka muondoe mwanao, na pia mimba itaporomoka ili mkose wote.
Naomba nisaidie mganga, nakuomba.
Takusaidia, takusaidia mama. Shika mama, usiogope.
Wananchi safi, wananchi safi. Nimesimama hapa, mimi ni mwenyekiti wa kijiji hiki. Kama tulivyowaalikeni kwamba leo tutakutana kwa ajili ya ugonjwa hatari wa surua ambao unasumbua sana kizazi chetu, hususan watoto wenye umri kuanzia miezi 5 hadi miaka 5, unasumbua sana. Hivyo basi imetubidi tuwakaribishe na tuwaite wataalamu wetu wa afya ili kusudi waje wafafanue. Sawa sawa, wananchi, sawa sawa. Mtaalamu wa afya, karibu ili kusudi uongee na wananchi wako.
Asante.
Wananchi safi, asante sana. Kwa majina ninaitwa Jacobo mwana wa Festo mjukuu wa Maige, ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii. Nimekuja hapa kwa ajili ya kusaidiana kutoa elimu hususani gonjwa hili lililolipuka la surua. Moja kwa moja kama alivyosema mwenyekiti wetu, ugonjwa wa surua ni tatizo na ugonjwa wa surua unasumbua, lakini kikubwa inabidi tu tusaidizane namna gani ya kutambua walau hata kidogo dalili za ugonjwa wa surua. Dalili za ugonjwa wa surua ni kama ifuatavyo: homa kali, mafua na kikohozi kwa siku chache za mwanzo. Unaweza ukaona mtoto au mtu mzima amekuwa na homa pia na mafua. Hiyo inaashiria kuwa ni dalili mojawapo. Kitu kingine, macho kuwa mekundu. Wewe sio mtaalamu sana, lakini najaribu kukuambukiza hiyo uweze kujua kwamba ukiona dalili hiyo ujue ni surua. Mtoto au mtu mzima anaweza akawa macho yake ni mekundu. Dalili nyingine, kutokwa na vipele mwili mzima. Unaweza ukakuta mtoto au mtu mzima anatokwa na vipele mwili mzima. Hiyo ni dalili ya ugonjwa wa surua. Jambo jingine ambalo nataka niwakumbushe, huu ugonjwa ni hatari sana. Sasa kwa kuwa ugonjwa ni hatari sana, uonapo dalili hizo inatubidi tukimbie kwenye huduma mara moja. Mpeleke mtoto, mpeleke mtu mzima, kama ni wewe mwenyewe nenda kwenye kituo cha afya ili ukaende kupata huduma zaidi na zaidi. Ugonjwa huu una madhara. Madhara yake tunaweza tukaangalia machache. Madhara ya ugonjwa wa surua. Ugonjwa wa surua unaweza kusababisha vitu vifuatavyo: masikio kutoka usaha ambao huweza kusababisha matatizo ya kutokusikia. Huo ugonjwa usipotibika mapema na usipotibika kwa usahihi unaweza ukasababisha matatizo kama hayo. Kitu kingine, vidonda vya macho vinavyoweza kusababisha ulemavu wa kutokuona kwa maana ya upofu. Hivyo vidonda vinavyotokea kwenye macho vinaweza kusababisha mtoto au mtu mzima apate upofu. Hivyo wananchi ni waombe na kuwashauri, tuonapo dalili hizo tujitahidi kuwapeleka watoto wetu wakapate huduma haraka iwezekanavyo.
Habari zenu wanafunzi? Marhaba, hamjambo? Haya, asante sana, kaeni chini sasa. Haya, kwanza mnisikilize seti. Ambaye hajaelewa atauliza swali, ila msipige kelele, muwe makini sana. Tunataka tuangalie usafi wa mwili na usafi wa vyakula. Alafu kingine unafanyeje? Unanawa. Haya. Kingine, kuna baadhi ya madhara ambayo mtu anaweza akapata kama amekula, kwa mfano kama chakula ambacho hajafanyaje, hakijaoshwa. Umesikia? Haya, ni madhara gani ambayo unaweza kuyapata? Kumbe haya yote ni madhara ambayo yanaweza kusababisha na kula vyakula ambavyo havijaoshwa au haujanawa. We, mbona umelala? Ah, njoo twende huko.
Samahani mwalimu mkuu, mimi nimekuwa nikifundisha, lakini ile nafundisha wanafunzi, huyu mtoto akawa analala. Sasa ile kumuuliza ndo akasema yupo anaumwa, anaumwa kabisa.
Mimi nadhani itakuwa ni haya magonjwa ya mlipuko. Sasa na wanafunzi sijui wanaogopa kuambia walimu. Mimi nadhani tutoe semina kwa wanafunzi wote ili isije kajitokeza kwa mwingine kajikuta anaumwa alafu hataki kusema, anaogopa.
Ndio inaweza kuwa vizuri sana.
Basi.
Huu ugonjwa ili uweze kujikinga na huu ugonjwa, kuna chanjo za kinga. Hizi chanjo zinakuwa ni mbili, zinakuwa ni dozi mbili. Dozi ya kwanza mtoto anatakiwa achome mara tu anapofikisha umri wa miezi 9. Kwa hiyo mtoto unapokuwa unampeleka kliniki, akifikisha umri wa miezi 9 tayari anapatiwa chanjo ya surua. Chanjo ya pili hutolewa mara tu baada ya mtoto kukamilisha umri wa miezi 18. Niendelee kuwashauri na kuwaomba wananchi tujitahidi kuwapeleka watoto wetu kliniki kila mwezi. Changamoto nyingine imejitokeza, watoto wanapomaliza tu chanjo zile za kawaida, hatuwapeleki kabisa kwenda kumalizia chanjo ile ya pili. Niwaombe na kuwashauri tujitahidi kuwapeleka watoto wetu kwenda kupata chanjo ile ya pili kukamilisha dozi. Nimeambatana na mtaalamu mmoja, naye atajitambulisha. Baada ya kujitambulisha, basi atawagawiwa vipeperushi hivi, na hivi vipeperushi vitawasaidia kujua namna gani ya kujikinga na ugonjwa wa surua. Hivi vipeperushi vinaelezea dalili, vinaelezea madhara. Kwa hiyo kwa wale tunaojua kusoma tutavitumia vizuri, lakini niwaachie ujumbe unaosema kwamba ewe mzazi, pende mtoto wako, usipotezee chanjo, fuata ratiba, okoa maisha. Asante.
Makofi jamani kwa mtaalamu wetu wa afya. Asanteni sana, karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Koleta Paulo kutoka kituo cha afya. Ni kweli tumevamiwa na hili tatizo ambalo linaitwa surua. Kiukweli imekuwa ni changamoto sana kwenye familia zetu. Pia nipende kuwapa pole kina mama wenzangu kwa hili janga lililotokea sasa hivi. Kidogo tumekuja na peperushi tutagaia kwa ajili ya kujisomea na kujua kinga. Asanteni sana.
Makofi kwa nesi wetu wapendwe, kusudi aweze kutupa vipeperushi tusome na tuelewe nini maana ya ugonjwa huu na tiba yake inapatikana sehemu gani. Wananchi safi, wananchi safi. Huduma ya chanjo inapatikana zahanati. Kama utaona dalili kama hiyo, hebu mpeleke mwanao akaweze kupata chanjo. Lakini pia niombe kama kuna maswali uweze kuuliza kusudi. We, karibu.
Unene lulu nalihana mubuche aying'we bebe mwenyekiti. Ya oyomba giki amachanjo hali ku zahanati. Aise gete tukikalaga kule. Tukulupandika ginehe nili zahanati molizengela kule giki.
Makofi jamani kwa mwenzetu ameuliza swali zuri.
Kwa sasa kutokana na mlipuko wa hili gonjwa, kwa sasa chanjo zinapatikana sehemu zote pale zinapotolewa huduma za afya. Kwenye kituo cha afya chanjo zipo, zahanati chanjo zipo. Kwa hiyo tuwapeleke watoto wetu wakapate chanjo ya surua.
Right.
Njoo tu.
Mimi swali langu napenda kuuliza hivi. Hapa sijaelewa elewa, nimeelewa. Hivi huu ugonjwa unawapata watoto tu au hata watu wazima kama sisi? Na je,
Asante sana. Huu ugonjwa hususan unakumba sana watoto wetu. Baada ya kusema hayo, basi tutaahirisha mkutano wetu. Asanteni sana wananchi.
Saa 8 usiku, saa 8 kamili, katikati ya njia panda ukaoge. Tumeelewana mama?
Ndio baba.
Salamu ya Wakulungwa. Wakubwa wangu wanahitaji chao, Wakulungwa.
Wanahitaji nini baba?
Mama, weka kiasi ulicho nacho, na wanajua yote ulionayo ni shingapi ulioiandaa kwenda kuiacha kwa mganga kama zawadi yao.
Nukukuye alatemile yalinzaga yane mapembe lumagashimba lumagashimba tulagazenge nugu mapolo. Nukukuye alatemile yalinzaga yane mapembe lumagashimba lumagashimba tulagazenge nugu mapolu.
Mimi si mama si mimi oh. Mwanzo wa maneno ni wewe, sababu zote zaletwa na wewe. Usinisingizie mama. We mama nani wewe?
Za saizi.
Salama. Unatoka wapi? Wanakijiji wote tulikuwa kwa mwenyekiti kule, kulikuwa na mkutano wa kijiji, sija kuona.
Ni mwanangu anavyoumwa.
Ulikuwa wapi wewe mwanangu?
Mwanangu anaumwa.
Umesema umetoka wapi?
Toka kwa mtaalamu na wewe ndo anze kulopoka sasa.
Mtaalamu wa nini? Mbona sikuelewi? Siongea tu, usipindishe pindishe.
Sasa mimi sitaki ila umbea wako. Maana wewe ukishakunywa mapombe kwenye vilinge, nimetoka kwa mganga. Mwanangu anaumwa.
Mganga? Kwa hiyo mwana anasumbuliwa na nini haswa?
Ana homa, ila mimi sitaki tu umbea. Ana homa na siku. Hii wiki inaisha kila siku. Alafu sasa mchana ana uafadhali. Usiku akifika ndo anachemka zaidi. Na anakohoa mafua.
Nyinyi wanadamu,
Ila sitaki umbea sasa na wewe mimi nimeshakwambia.
nimekuelewa, lakini sasa nina mapya.
Mapya gani?
Wote mko mnakaa kwako na mka tu hamtaki hata kuja kwenye mikutano. Sasa sikiliza, nikupe elimu.
Elimu gani?
Unanielewa?
Bana umeshaanza kampeni za kwenye pombe wewe.
Huko tulikotoka huko.
Kwenye pombe.
Maana kila mtu akiona oh, mlevi, mlevi. Sisi tunajali. Mimi hata kama nikilewa, ila lazima nihudhurie kwenye vikao.
Wanafunzi, mmegundua kwamba kuna ugonjwa wa mlipuko ambao umejitokeza hapa kwenye jamii, na ugonjwa huo ni surua.
Sasa kuna baadhi ya wanafunzi mnakuja hapa, wengine wanakuwa wanaumwa, wana dalili ambazo zinaonyesha kabisa kwamba huu ni ugonjwa wa surua, lakini mtu anakaa kimya, asija naogopa walimu kusema. Darasa la tatu pale, wakati mwalimu yupo kwenye mafunzo, alipogeuka nyuma akakuta mwanafunzi amelala. Alipoenda kumgusa akakuta ana dalili za ugonjwa wa surua. Sasa kama mwalimu nimechukua jukumu la kutoa semina, kama utaona mwanafunzi mwenzio ana dalili za kuchemka, anakohoa, msisite kuwaona walimu kuwapa taarifa ili aweze kupata huduma za kitabibu. Sawa wanafunzi? Iwe wewe iwe kwa mwenzio. Sawa? Sawa sawa.
Huko kwenye kikao, si ndio? Kwenye mkutano huko tumeambiwa kwamba kuna ugonjwa unaitwa nini huu?
Eh.
Surua. Hiyo surua hiyo.
Wewe mi mwanangu sio surua.
Sasa sikiza nikuelekeze wewe mama.
Nimeenda kumuona na aliyenilogea mtoto wangu, nimeenda kumuona kwenye kioo.
We mama we.
Sema wewe umbea wako wa pombe, nimeenda kumuona.
Sasa nisikilize. Huko kwenye mkutano tumeambiwa kwamba watoto wenye umri wa miaka 6 kwenda chini kuna ugonjwa wa surua unasumbua kweli kweli.
Eh.
Kwani wewe mwanao hachemki?
Wewe sina kesha usiku kucha,
Kwani mwanao hapati vipele vipele nini?
vimepatikana, si ndio? Kuna mtu anafanya mambo yake na wewe surua gani hiyo?
Sasa sikia nikuelekeze
Naona nataka kutuletea pombe hapa.
hapa. Sasa cha msingi hakuna cha kwa mganga, hakuna cha bibi yake na mganga. Suluhisho ni kwenda kwenye vituo vya afya.
Wamekupa ya pombe nini au wapiga debe?
Sikiliza nikuelekeze. Ukifika kwenye kituo chochote cha kutolea huduma za afya, hao watoto wanatibiwa vizuri, kuna maelekezo mengi kama ulivyosema mtoto akienda.
Wao umekuta kuna maelekezo gani?
Sikiliza nikuelekeze, kuna dalili ya kwanza hiyo, karibu mtoto kuchemka mwili mzima,
Ya kwanza. Ya pili
kukohoa,
ndio na mwanangu anakoa. Ya tatu
ingine sasa kutokwa vipele mwili mzima kama juu.
mwanangu si mpaka haya umu makovu.
Halafu kitu ambacho kilinishtua, ule ugonjwa usipomwaisha mtoto kwenye hivyo vituo vya kutolea huduma za afya mapema, inaweza ikamsababishia hata kupoteza uhai.
Wewe
Si unanielewa?
ni huko wanawatumilia.
Sikiliza nikueleze we mama, suluhisho la hili tatizo lako, mpeleke mwanao kwenye vituo vya kutolea huduma za afya.
Ehe, twende pole pole, weka pombe zako pembeni. Yule kule wanatibia shingapi?
Hayo ndo maswali yalikuwa natakiwa kama ungehudhuria kwenye mkutano ingekuwa.
Vipimo. Twende, sulisikia vipimo wanapima shingapi?
Sasa iko hivi, kule ukifika, gharama ya matibabu kule ni kwenda kufika kwenye kituo basi, wanatoa huduma bure kabisa.
Acha utani basi na wewe.
Ni wewe kujitahidi
Unaona mimi bwana wewe, tulia. Si unaona nime nani?
nini hiyo,
Dawa, dawa, dawa.
tuone
We bwana, hii ni dawa, sio za kuona. Dawa.
hakuna cha dawa wala nini, uongo mtupu.
Acha utani wewe, acha utani wewe.
Mpeleke mtoto akatibiwe huyu, mpeleke mtoto kwenye vituo vya kutolea huduma bure kabisa.
Unaziona? Kwa hiyo umesema kipimo bule, dawa.
Na kama sasa, sikia nikwambie,
Si watu tukifika wanasema hela kwa daktari sijui nini.
mbona maneno mengi?
Ehe.
Nakwambie kitu, wewe fika nyumbani, nafika nyumbani kesho asubuhi na mapema, na kupitia mimi na kupeleka
Ehe. Ehe. We mimi nampeleka sasa hivi.
sawa. Tena itakuwa jambo la amani.
Nilale nione ana kama maana hata ya mganga nitaitumia tu, nitaangalia. Ila nampeleka sasa hivi.
Umeona?
Zahanati yoyote au kituo gani?
Mpeleke mtoto akapate matibabu.
Zahanati gani sasa na wewe mniambie.
Kituo chochote unapojua kwamba hapa ni kituo cha kutolea huduma za afya cha serikali, peleka mtoto akatibiwe.
Haya, nenda kwako, nenda. Haya. Haya, asante.
Danganywa danganywa na waganga hapo. Haya, bye. Ukao unawazawaza kulogwa kulogwa kulogwa. Saa zingine mtaanza na kusingizia wachawi. Naumaga hiyo. Halo, mimi na wewe tupendane mpaka siku ya mwisho, mpaka watu washangae.
Niongezee kwa hili ambalo mwalimu amesema ni kwamba pia kuna dalili nyingine ya kutokwa na maupele mwili mzima. Umesikia, na baadhi ya wengine wanataka yani wana madonda mdomoni. Lakini pia niwaombe kwa wale ambao wanataka yani wana watoto, ni watoto wa chini ya miaka 5 aidha hata huko nyumbani, ni kuwaambia muwashauri hata wazazi wenu waweze kuwapeleka zahanati wapewe chanjo. Tumeelewana? Ndio. Nitawaambia kweli? Ndio. Sawa, asanteni.
Hala, endelea na vipindi.
Kama mtoto ana miaka 6 na hajapata chanjo, unampeleka hivyo hivyo?
Ukiona ana dalili kama zile ambazo tumeshazitaja awali, mpeleke kituo cha afya ili aweze kupata matibabu. Umenielewa? Kuna mwingine ambaye ana swali? Ila mfike mnawaambia wazazi wenu na wadogo ili wadogo zenu wawapeleke zahanati waweze kupewa chanjo. Chanjo ni bure, sio hela. Umesikia? Na kuona mgonjwa ana dalili kama yani, hata kama ni mdogo wako au mtu wa jirani yako ambaye ana dalili kama hizo ambazo tumeshazitaja, ni kuwaambia wapeleke zahanati, ni bure tu, sio hela. Watozaji hela, ni bure, atatibiwa bure, kama ni chanjo atapewa bure, sio hela. Kikubwa tu wewe umchukue umpeleke tu afike, anahudumiwa tu kawaida.
Umeelewana? Ndio. Haya.
Habari za saizi?
Salama.
Samahani, nimemleta mtoto wangu anaumwa.
Sawa sawa. Tangulia hapo.
Umesema siku ngapi mtoto anaumwa?
Ana wiki.
Ana wiki?
Ndiyo.
Alikuwa anatumia dawa gani?
Mara ya kwanza nilikuwa najua na kikohozi tu, nikawa nampa nani amoxicillin na PNV na Panadol, alikuwa anachemka.
Baada ya hapo,
Nikawa nimeanza nikaenda huko kwenye nani, kwenye dawa, nilikuwa najua mchango kwenye dawa za kienyeji.
Dawa za kienyeji?
Ndiyo, nilikuwa najua mchango.
Mchango na kati unaona kabisa kwamba mtoto anaumwa surua. Mama, hebu angalia hata usoni haya mapele mapele. Kweli jamani? Eh?
Hapana, mimi sikujua kama ni surua. Basi nyamaza. Nyamaza.
I say. Yaani mtoto cheki. Hivi kabisa kweli mama? Hivi. Eti mnamuongesha mtoto dawa za kienyeji? Kweli? Eh? Yes, ndio mnao watoto nyie.
Daktari, mimi sikujua kama anaumwa nani surua. Nilikuwa najua tu kikohozi.
Sasa mama, sasa nikupe maelekezo kidogo. Sasa basi, kuna dawa baadhi nilizokuandikia hapa ambayo tunazo sisi hapa. Na pia nimekuandikia karatasi kidogo uende ukapitie dawa hapo dirishani hapo. Umenielewa mama?
Sawa.
Takiwa umpende mwanao we mama. Mpende mwanao. Sawa mama eh?
Sawa daktari, nimekusikia.
Alafu kingine mama, surua kwa watoto na wazuia hadi kula chakula. Kwa sababu gani watoto wanakuwa hawatumii chakula mdomoni humu? Pamekuwa pametandwa sana madonda. Sawa? Sasa basi, zingatia mtoto kumpa dawa kwa wakati, pia na chakula cha kutosha, mtoto anakula shiba. Alafu kingine na matunda kwa wingi. Yaani matunda, yale mchanganyiko mchanganyiko nini mtoto nampa.
Daktari, nimekuelewa. Ya basi. Basi nyamaza.
Ah, sawa, asante. Lakini naomba unisaidie kitu kimoja dadangu. Naomba unapokuwa huko mitaani, naomba utusaidie kuelimisha jamii kuwa hili gonjwa ni hatari, watoto wanaleta kwenye tiba. Sawa?
Jirani, vipi hali ya mwanao?
Bwana, mwanangu anaendelea vizuri.
Maana siku ile nilikuona heka heka hapo mlangoni unaenda kununua dawa. Pole bwana.
Asante.
Kwa hiyo kwa asubuhi na nini?
Alikuwa anasumbuliwa na surua. Maana nilitoka hapa Kwenda duka la madawa. Baada ya kwenda duka la madawa, wakaenda kuninyima dawa, wakadai kwamba inatakiwa mtoto amefanyeje, amepimwa.
Mm.
Mimi ikabidi nifanyeje, nirudi niende kwa mganga.
Mm. Hadi kwa waganga. Hey.
Wewe nafikiri mtoto alivyokuwa anaumwa vile, usiku tu ikifika ndo anachemka anachemka na koa mpaka macho yanakuwa mekundu, eh?
Mm. Mm. Pole sana. Kwa hiyo kwa mganga ikawaje huko jirani yangu?
Bwana, kwa mganga nilichokikuta, mganga ananiambia jirani yako. Hapana, ndiyo bwana, nikaenda kukuta eti anataka ukose uwe kama yeye.
Maskini ya Mungu.
Ningekuja shoga yangu nikuchukie bule, ndugu yangu. Nilivyotoka hapo ndo namaliza tu ule msitu unavyotisha, si unamfahamu Chapombe?
Ndiyo namfahamu.
Akaniambia huyu mtoto wako anaonyesha kabisa ana surua, kwa mganga utaenda kuchonganishwa tu na kuliwa hela. Akanishauri mpeleke hospitalini. Baada ya kutoka hapo, ikabidi mimi niende, ilikuwa ni jioni, ikabidi kesho yake niende wapi? Hospitalini. Nilivyompeleka hospitalini katibiwa, saizi ni anaendelea vizuri.
Mmoja. Kweli.
Hela zangu zikaenda bure. Kwa hiyo jamani, kama kuna jirani yako huko ana mtoto mgonjwa, mwambie tu akimbie. Sasa hivi wanatangaza mno pale, wanachoma sindano chini ya miaka 5, unarudia nini? Sindano ya surua kinga chini ya miaka 5.
Mm.
Hata waliochoma mwezi wa kwanza na wenyewe wanarudia, wanatangaza.
Mm.
Yani mimi mwenyewe nikakuta hivyo, yeah.
Mm.
Ila kama ameshaugua moja kwa moja hachomi, inabidi atibiwe kwanza. Akishapona ndo hapo unaweza ukafanyeje, ukamchoma ile sindano, ukafata utaratibu. Sasa sijajua, nafikiri unaweza ukamchoma sindano. Ndo hivyo ndugu yangu.
Basi sawa, mi nashukuru kama mwanao anaendelea vizuri. Pia tumshukuru mganga kutuchonganisha. Ila tu mimi nachokupongeza ni ile kuwahi kwenda hospitali.
Bwana, mimi namshukuru Chapombe.
Ni kweli. Kumbe pombe zingine zina faida.
Ah, zina faida. Umbea yule.
Mm.
Hapana, ni mbea, ila bwana namshukuru.
Haya bwana. Eti. Haya sawa, mimi kuja tu mara moja kukujulia hali na kumuona mtoto anaendeleaje.
Anaendelea vizuri yule pale tu, anacheza vizuri.
Namuona kweli amepona mpaka anarukaruka kule.
Eh, anarukaruka saizi, anaendelea vizuri, anacheza, tunalala, tulikuwa tunakesha.
Kweli amepona. Mm.
Ndo hivyo ndugu yangu.
Basi vizuri, mimi nilikuja tu mara moja nikuone, nione na hali ya mtoto kama ajambo, swala la kumshukuru Mungu. Mimi nirudi zangu nyumbani. Kaandae andae chakula.
Saizi
Cha jioni.
haya, asante, karibu.
Haya, asante jirani.